Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? E bwana, leo tuna update kuhusiana na mwanadada FAHVANNY.
Faima mama watoto wa Rayvanny.
Wow. Ndio, Vanny Boy.
Yeah, Vanny Boy.
Unajua saizi
Mke mwenzake Paula.
Unajua wamekuwa na mvutano mkubwa sana mkali siku za karibuni. Umeona jinsi ambavyo wamevutana, au sio?
Kuna mvutano mkubwa kati ya Paula, Rayvanny na Faima. Na hii imetokana na TV show ama reality show ya Paula na mama yake.
Wote watatu. Ndio. Ya na Kajala, ndio.
Sasa katika ile reality show bwana, kule Chui mule bwana alionekana. Nikisema Chui inamaanisha Rayvanny.
Ndio.
Rayvanny alionekana katika reality show. Sasa Rayvanny aliomba kwamba vile vipande vifutwe.
Na vile vipande alikuja kusema vifutwe baada ya FAHVANNY kuwasha moto. Kwamba mlikuwa mna haja gani ya kumweka huyu mwanaume wangu, mume wangu, si mngemweka huyo mliye naye.
Faima Sasa hiyo pia sasa Faima nani akaja, Paula akaja akajibu kwamba huu tumemweka kwa kuwa alikubali, afu kipindi hicho alikuwa naye mimi hapa.
Alikubali mwenyewe. Na alikuja saa 8 ya usiku. Alikuja Bagamoyo.
Bagamoyo.
Unajua pale alivyosema, unajua kuna mmoja ambao kitu nilikuwa najiuliza, alisema kwa nini msingemtumia huyo mliye naye?
Bagamoyo.
Hivi kwani huyo waliye naye, yani kwa maana ya Marioo, kwani ni wa kwao wote wawili au?
Wale naye wanake kwamba nani Paula si mpenzi wake Marioo.
Ndio.
Na Marioo anamuita mkwe nani Kajala.
Ndio.
Sasa wale naye si Marioo.
Ndo Marioo au sio?
Hata kipindi Rayvanny yuko na nani?
Okay, sawa.
Yuko na Paula.
Ndio.
Walikuwa wapo na nani? Wapo na Rayvanny. Umeona eh?
Yeah, sasa leo siku ya leo kikubwa ambacho kinaonekana na kina trend sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na mimba bwana. Hivi kumbe yale ambayo yalikuwa yanasemwa kipindi cha nyuma yawezekana sasa yameanza kuwekwa hadharani. Unajua changamoto kubwa ni kwamba hawa wasanii hawa unaweza kukuta mdada huyo au si ndio msanii wa kike unakutana na mimba, lakini unashindwa kujua kwa sababu unakuta anaposti picha. Kumbe zile picha anaposti za nyuma alishazipigaga.
Kweli.
Kama Wolper. Watu kuja kushtuka tayari amejifungua, na ndo anakuja kuposti picha ya mimba tayari ya mimba tayari ameshajifungua. Umeona?
Ukiachana na Wolper pia kuna Rosa Ree. Rosa Ree kakaa na mimba mpaka akajifungua.
Rosa Ree tena?
Rosa Ree. Rosa Ree kakaa na ujauzito mpaka akajifungua. Na mtandaoni akanaachia video za nyimbo, anaachia video zake akiwa anaongea. Baadaye akaja kuonekana akishoot ile video ya akiwa anasema kwamba ana stress sijui kitu gani. Umeona?
Ndio.
Kumbe bwana zile video zote za zamani.
Ndio.
Akaja kuachia video yake kwamba kashajifungua siku ya mama duniani. Kaja kuachia video kwamba Happy Mother's Day, naye akaja kuachia video zake kwamba amejifungua. Yaani ilikuwa kashashe, watu wambea mtandaoni bwana wakakimbizana, hii tulikosa wapi? Umeona vitu kama hivyo. Sasa ni kitu ambacho tunaweza kusema sasa hivi ni mjamzito au hatujajua, lakini kwamba kwa kawaida inavyoonekana Faima ni mjamzito.
Kwa sababu kitu ambacho amekifanya ni kwamba kwenye mtandao wake leo kwenye Insta story ameweza kuposti picha ambayo inaonekana kuna mtoto wa kike. Lakini baada ya kuposti picha hiyo ya mtoto wa kike aliweza kuandika kwamba it's the time, au sio, ya mtoto wa kike kwa maana yake, si ndio? Ni muda sasa wa mtoto wa kike.
Wa kike.
Kwa hiyo maana yake tayari wa kiume anaye, lakini wa kike sasa ndo huyu anakuja. Lakini pia wambea wakarudi nyuma kidogo. Wakaangalia posti za nyuma kidogo, kwenye posti ya nyuma kidogo kama wiki 46 nyuma.
Nandi alimpost akaandika happy birthday mama Kijacho.
Umeona? Kwa maana yake ilionekana kwamba kulikuwa kama kuna mimba hivi, alafu mimba hii hatukuona kilichoendelea. Maana kipindi hiko unajua ndio kipindi ambacho alikuwa kwenye moto kwamba ameachana na Rayvanny. Yuko mwenyewe. Kwa hiyo wanafuatilia kwamba mimba ya nani, umeona?
Mimba ya mzee baba huyo huyo.
Kwa hiyo inaonekana mimba itakuwa ni ya Rayvanny, ndio maana labda sasa hivi wamerudia pamoja.
Sababu hata kipindi ameenda alikuwa alinaga Uturuki.
Ndio.
Kwa Uturuki kule alipiga tu picha za kawaida ambazo alikuwa kavaa makotikoti mengi, watu wakaja kumuuliza mbona umevaa makotikoti mengi ya nini hayo? Umeona, akajibu tu kwamba kuna baridi. Lakini inasemekana kwa enda kufanya photoshoot kwa ajili ya hiyo mimba yake.
Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini alichokiposti ndo hicho, na inaonekana saa hizi inawezekana kuna uwezekano mkubwa kwamba ana mimba huyo bidada FAHVANNY, mke mwenzake na Paula.
Sure.
Una lipi la kusema na una lipi la kumshauri mwanadada FAHVANNY kwenye sehemu ya comment, wewe kama mtazamaji wa Tanza Live TV?
Nikukumbushe kama unampenda FAHVANNY we gonga like, lakini wewe kama ni shabiki wa Paula na Rayvanny waga umpendi we gonga dislike. Kila mtu ana nafasi yake, afu tukutane chini kwenye sehemu ya comment. Endelea kusubscribe. Hii ni Tanza Live TV. Asante.